Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Twakufungulia Biblia.
Nakukaribisha tena siku nyingine ya leo ya Jumatatu tunapoenda kuangalia somo jingine. Lakini jana tulikuwa katika kuangalia chimbuko la uzima, tukaona Yohana 1:1-3 pale ambapo Yohana akimshuhudia akasema hilo neno lilikuwa kwa nani?
Ehe. Chimbuko la uzima mpaka 4 pale. Wa Mungu.
Naye neno lilikuwa
Mungu.
naye. Katika fungu la 4 anasema ndani yake sasa, hususan fungu la 4, ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Amen.
Na tukaona kwa huyu nuru ambaye ni Yesu Kristo sasa, ambaye anakuja kuonyesha ile nuru kama nakisi kutoka kwa nani? Kwa Baba. Na tukarudi katika picha ya Eden, tukaipata vizuri namna gani ambavyo huyu nuru alivyokuwa kazi yake anaenda kuifanya sasa huko baadaye, kama kwa Eden, na sasa anakuja kuionyesha huko.
Amen. Amen.
Lakini leo tuko katika somo jingine Jumatatu linalosema maneno ya uzima wa nini?
Maneno ya uzima wa milele.
Wa milele. Ni yapi? Kwanza uzima, kabla ya kuendelea, mimi na maswali yangu naomba usiyasahau. Uzima wa milele ni nini? Maana ni maneno ambayo tumekuwa kuyasikia kila siku. Uzima wa milele, uzima wa uzima, uzima hauishi, unaisha, au ni upi, tutauona lini au baadaye?
Uzima wa milele ni nini?
Basi kabla ya kuanza tupate ombi.
Yes.
Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunaleta sifa na shukrani sana kwako kwa baraka zako nyingi. Wiki nzima tunafungua Biblia zetu tukitaka kutazama ili kuweza kuiona nuru yako. Tupatie uzima huu ambao unaambiwa kwamba kupitia kwa Yesu tunaupata. Asante kwa sababu umeshatuandalia na uko tayari kutufundisha hata siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Amina.
Uzima wa milele.
Maneno ya uzima wa milele. Lakini kama ulivyonichokoza hapo ukasema bwana tusiende mbali sana kwanza tu, hii uzima maana yake nini hiyo?
Maneno ya uzima wa milele. Uzima wa milele nini?
Maana jana tumezungumza chimbuko la uzima. Leo maneno ya uzima.
Nini uzima wa milele?
Labda kwa sababu ya muda tulikimbia sana, lakini wala wacha turudie tena, wacha tuainishe tena. Anasema ile nuru ikawa ndio uzima.
Kawa ndio uzima.
Na neno tunasema ndio uzima. Lakini Yohana anatuleta kwenye kitabu cha Mwanzo. Kabla ya hapo, unajua yalikuwepo maji, lakini kulikuwa hakuna uzima wa Mungu.
Sawa.
Likuwepo utupu, likuwepo jangwa. Maana ukijaribu kuangalia Edeni inapandwa mashariki mwa Eden. Kwamba Edeni ilikuwepo, lakini mashariki yake ndio inapandwa. Lakini kokote kunaonekana hakuna uzima. Uzima unaonekanaje? Mungu anaponena iwepo nuru, jua, mwezi, nyota, nini. Anapoumba mtu,
Sawa.
anapopulizia pumzi, anapomweka kama mwakilishi wake, huu ndio unaitwa uzima.
Sahihi.
Uzima unajumulisha uzuri wa Mungu, uweza wa Mungu, maana ndio ulionekana uweza wake pale, wema wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anasema ni chimbuko, Yesu ni chimbuko la yote haya, kwa sababu vyote vilifanyika kwa huyu aliyekuwa pamoja na Mungu, alikuwa Mungu huyu. Aha. Sasa leo, kwa hiyo hiyo ndio uzima. Ukisema mimi nina uzima au zoe, kuna kitu kinaitwa zoe. Uzima wa Mungu inamaanisha ninaishi sio tu kwa furaha ya Mungu, katika baraka za Mungu, katika wema wa Mungu, katika hekima ya Mungu, katika uzuri wa Mungu, katika uumbaji wa Mungu.
Amina.
Yes, ndio anasema ninaishi kwa Mungu. Sasa maneno ya Mungu. Hapo tuko pamoja, tusonge mbele. Naona ulikuwa unaitikia hivyo.
Tuko pamoja.
Mwenzangu, naamini tuko pamoja. Ili nalo tukiendelea kuchimba hapa tutazidi kupata maana yake zaidi na zaidi ya hilo.
Sawa sawa.
Yesu Petro 6 pale Yohana anasema twende wapi, twende wapi? Lakini twende Yohana sura 6 mstari wa 61 mpaka 68 tuone mazungumzo ya Yesu yanapohusiana na maneno ya uzima.
Yohana Mtakatifu sura ya 6 na ule mstari wa 61 hadi 68.
Na Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walimnung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mumwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alipokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Sawa.
Maneno nayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini na ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimemwambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simon Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima wa milele.
Asante sana. Labda tuanze hapo hapo. Hii Yohana 6 tumeisoma soma sana kidogo. Ni maneno gani ambayo anasema roho ndio tia uzima, mwili haufai kitu?
Mwili haufai kitu.
Alafu anasemaje? Maneno niliyowaambia ndio uzima. Petro anasema twende wapi? Wewe ndio kuna maneno ya uzima. Ni maneno gani
Maneno.
ambayo wengine wameyakataa? Anasema wengine wameyakataa. Miongoni mwa wanafunzi waliposikia hayo maneno akasema a. Waliposikia kuna maneno mengi yaliyozungumza za Yesu waliyakubali, lakini hilo neno ambalo kwake ndio kuna uzima, walipolisikia wakasema no. Neno gani?
Neno hili ambapo kama nikikumbuka vizuri hapo nyuma Yesu anawaambia, mimi ndimi ule mkate wa uzima ambao nikiutoa mkila hufi, ujapokufa utaishi.
Wa uzima. Na mahali pengine akasema msipokula mkate huu na kunywa damu yangu hamtaishi.
Na kunywa damu yangu hamtaishi.
Hapo anazungumzia nini? Mauti yake na ufufuo wake.
Mauti yake.
Hilo neno walilikataa na walikuwa na hoja zao. Masomo yanayokuja tutajifunza zaidi kwa nini walikataa.
Sawa.
Lakini anasema lile neno ya kwamba nimekuja kutoa uzima kwa kufa na kufufuka, yeyote aniaminie mimi kama mwana wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu na mauti yake, ili atupatie sisi haki ya kufanyika wana wa Mungu wanaoishi kwa uwezo wa Mungu, hekima ya Mungu, nguvu za Mungu. Kama usipoamini maneno haya, nasema hakuna.
Hakuna.
Unakumbuka ile mafundisho ya mazungumzo ya Yesu na Nikodemo?
Sawa sawa.
Unajua alikuwa anamkubali Yesu vibaya sana. Hilo neno lakini umeelewa sio vibaya kwa maana.
Sana sana. Alikuwa anamuelewa.
Yaani alikuwa anamuelewa sana. Yaani wewe ni rabi kutoka kwa Mungu. Lakini Yesu akasemaje? Swala sio kunitambua mimi kama mmoja wa manabii au walimu ambao walikuwa wanazungumza atakuja, atakayekuja kutukomboa na kutuletea mabadiliko, yani kiomo na Roho Mtakatifu. Yesu kwa lugha nyingine kwa anamwambia badiliko linalohitajika ni kuzaliwa upya, ni kupata uzima mpya.
Upya sahihi.
Ilikuwa ni somo gumu.
Somo gumu.
Yohana sura 6 pale ni somo gumu. Wanafunzi wanarudi nyuma wanaposikia kuna kuanza upya, eti pamoja naye, eti tuunganike na mauti yake na ufufuo wake, tule. Maana unapojua unakula mtu inamaanisha unaunganika na yeye. Eti mimi nikiamua kukula wewe inamaanisha damu yako inakuwa sehemu ya damu yangu, nyama yako inakuwa sehemu ya nyama yangu.
Unaunganika na yeye. Sawa.
Eti nikimtambua Yesu, somo la jana, nikimtazama Yesu pale juu aliyenyanyuliwa pale msalabani, nikimtambua kwamba ninashiriki mauti yake, mwili wake uliovunjwa vunjwa, ninamtambua, yani ninamuona kama mwana wa Mungu, sio kama aliyejifanya mwana wa Mungu, kwamba akione pale mimi sitamwamini tena, mimi nadhani amekuja kutukomboa, sasa yeye mwenyewe ndio anaishia.
Napata uzima. Sawa sawa.
Kama ukimwambia huyu amekufa kwa ajili ya dhambi, achukue dhambi yangu ili anipe uzima wake, anipe Roho Mtakatifu, anipe mwanzo mpya, nizaliwe na upya.
Uzima.
Anasema kama umwamini, umesikia maneno mengi ya Yesu, lakini hili hujalisikia, hilo sio neno la uzima.
Kabisa.
Sasa tunauanishaje haya maneno ya Mauti ya Yesu na ufufuo wake, kwamba msipokula nyama yangu na kunywa damu yangu hamna uzima. Haya, na ile Mwanzo sura ya kwanza anasema naye neno ndio nuru ikamwangaza, inayomwangaza kila mtu akija duniani.
Mm.
Inahusianaje? Inahusianaje hapa? Unaonaje picha zinaoana hapa?
Zinaoana.
Uzima unaofunuliwa katika msalaba, katika kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu.
Mhm. Mm.
Haya maneno ambayo Yesu anakuja kuyashuhudia, anasema nakwenda huko, hilo neno hilo watakase na hilo kweli, neno lako ndio hili neno hili, kufa na kufufuka, linahusianaje na lile neno lililoumba ulimwengu ambalo lilipotamka nuru ikawa, uzuri ukatokea, uwema ukatokea, nini na nini, linahusianaje?
Mm. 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 Nuru ilivyotamkwa katika
Ile Mwanzo na hii sasa hii
sawa sawa, uhusiano unaouona unatangaza maisha, unafukuza giza, unaleta uhai, kwa sababu nuru ilipotangazwa vitu vikaanza kudominate, kuflourish.
ya Yesu anapokuja.
Na sasa mauti ya Kristo pale msalabani, nuru hii inatoa lile giza ambalo linaacha ukuaji, linaleta sasa, inatangaza baraka. Ile nuru inatangaza baraka, inatangaza uzima, inaleta sura mpya. Yani kama sura ilikuwa uumbaji mpya, kama sura ilikuwa imekunjamana, oh, inatabasamu, inafurahia.
Uumbaji mpya.
Yani mwanga mpya, mwanzo mpya, inatangaza asubuhi mpya njema ya maisha mapya.
Haleluya,
Mm.
haleluya.
Mm.
Kwa hiyo lile neno lilipotoka kwa Mungu, ambalo lilikuwa Mungu, lililoangaza giza ambalo lilikuwa ukiwa na utupu halina kitu, lile neno lililokuwa limeumba vilivyoumba lilikuwa linatangaza, jamani, Mungu ni pendo, ana uzima na anataka kushiriki uzima huu, anaufunua uzima huu kwa kuumba, kwa kushiriki wema, uzuri wake na upendo wake na hekima yake na uumbaji.
Mm. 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 Mungu ni pendo. Kuna watu. Amina. Mm. Amina. Mm.
Sawa, imekaa vizuri hiyo? Maji ya uzima.
Uzima.
Sasa ndivyo ilivyokuwa pale mwanzo.
Mm. Mm.
Sasa Yesu anapokufa pale msalabani, anasema ninaenda
Mm-hmm. Mm.
kubatilisha uongo, maana giza au linasimama badala ya kinyume cha uumbaji, kinyume cha nuru, kinyume cha yote ambayo Mungu alitamka na aliyafanya.
Mm. Sawa sawa. Mm. Mm-hmm.
Ndio maana ya giza, si ndio hivyo?
Mm. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo pale msalabani anasema ninaenda kufa, ninaenda kulimeza giza,
Mm. Mm.
sumu ya nyoka naenda akiniuma pale ndio cha mwisho.
Hii
Sawa sawa.
mwisho kabisa.
Alafu kutoka hapo asubuhi ya ufufuo ni mwanzo wa uumbaji mpya.
Mm.
Ndio maana katika Injili ya Yohana sura ya 20 anasema hata siku ya kwanza ya juma, juma la uumbaji mpya, Mariamu akakwenda.
Amen. Juma la uumbaji mpya. Mm.
Kwa hiyo tunaona kwamba kama alivyofanya mwanzo kwa kuumba, sasa kupitia mauti na ufufuo wake anaumba upya
Mm. Mm. Sawa. Amina.
lile lile ambalo Baba alilifanya ndani yake, ndani ya neno au kwa neno, sasa analifanya kwa neno aliyefanyika mwili.
Mm. Mm. Sahihi kabisa.
Pale msalabani, uumbaji uliomkataa Mungu, nuru ya Mungu na uzuri wa Mungu na nini, unafika mwisho, tamati, giza kuu, Ijumaa Kuu ndio mwisho kuu, imekwisha.
Mm. Imekwisha.
Na sasa ndio pia wa mwanzo mpya wa uumbaji wa Mungu unaotangaza ukweli wa Mungu. Kwa lugha nyingine kwamba Mungu yuko vile vile hata kama giza litakuja, hata kama uasi utatokea, Mungu ni pendo, anataka kuishi na watoto wake katika uzima wake, kwa maana ya kwamba katika uumbaji wake mpya usio na dhambi, usio na uasi, usio na yaani, watu wanaishi kwa neno lake, watu wanaishi kwa kumwamini, kwa kupokea anachokitamka.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Mpya. Mm. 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 Amina.
Maneno ya uzimani.
Maneno ya uzima.
Unaweza kusoma Mwanzo mpaka mwisho, mpaka Ufunuo.
Mm.
Unaweza kumsikia Yohana, Musa na nini, lakini wote wanamshuhudia Yesu kwenda msalabani kumaliza yote.
Sawa sawa. Mm.
Kama hujawasikia wakina Yoshua na kina Yohana na nini wakimshuhudia Yesu, bado hujasikia maneno ya uzimani.
Mm. Mm.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu inamaanisha lenye pumzi, lenye uzima wa Mungu, na uzima wa Mungu anao Yesu, ndio chemchem, chimbuko la uzima.
Amina. Anao Yesu. Mm.
Kwa hiyo tunapo Sikia maneno ya uzimani, ni maneno yanayomshuhudia Yesu aliyekufa na kufufuka ili tupate uzima.
Mm. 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 Amina. Amina.
Na hili ni neno la Bwana, ni neno ambalo hata sasa tunapolipokea namna hii tunapokea uzima.
Mm. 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 Amina.
Aliyekufa alikufa kwa ajili ya dhambi zetu ili sisi tuweze kuishi kwa uzima wa Mungu.
Mm. Mm.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa uzima wako uliofunua upande wa pili wa mauti.
Mm. Amina. Mm.
Tunashukuru kwa nuru yako uliofunua upande wa pili wa giza.
Mm. Mm. Mm.
Baba, unataka tusikae gizani, unataka tuifuate nuru, maana huko ndiko uliko.
Mm. Mm. Mm.
Baba, tunakuomba ukatupe macho ya kutazama nuru hii na bila kufunga macho, kumtazama Yesu aliyekufa na kufufuka na kujitazama katika sura hiyo, ili Baba tusishiriki dhuluma na uongo, tushiriki ukweli wako na uzima wako.
Mm. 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 Amina.
Neno lako linatosha, maneno yako ni ya uzimani.
Mm.
Baba, twende wapi? Jina lako na litukuzwe tunapobakia kwako sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amen.
Mm. Mm. Amina. Karibu tena siku ya kesho Jumanne katika somo jingine pia. Mungu akubariki.
Amina.